Majina naitwa Mr. James Lugusi, ni mwanasheria, na leo nakukaribisha usikilize kwa umakini sana juu ya somo hili la muhimu naongea mambo ya talaka, kugawana mali. Maana hivi karibuni ukienda mahakamani, mahakama imejaa, mwanzo unakuta wengi ni watu wanaotalakiana. Kwa mpendo sana mtazamaji, naomba utumie dakika 5 tu kunitazama hii video ili uweze kupata na kuelimika vizuri, ili uweze kupata ushauri wa mambo ambayo utakiwa uniulize mimi. Kwanza kabla ya kuongea talaka, naomba niongee kifupi tu juu ya mambo ya ndoa. Ndoa ni nini? Kifungu namba 9 kimeeleza maana ya ndoa kwamba ndoa ni muungano wa hiari wa jinsia mbili, mwanamke na mwanaume, wenye umri wa miaka 18 ambao wamekusudiwa kuishi kwa maisha yao yote. Na ndoa ya Kikristo ili iweze kusajiliwa kunatakiwa kuwe na matangazo ya siku 21, ndio maana kwa ajili ya kuwa kama kuna zuio. Kabla ya hapo, naomba nieleze aina ya ndoa. Kuna aina tatu za ndoa. Kuna ndoa ya Kikristo, kuna ndoa ya Kiislamu na ndoa ya kiserikali ambayo inafungwa bomani. Ndoa ya Kikristo inafungwa kanisani, na ndoa ya Kiislamu inafungwa msikitini, na ndoa ya kiserikali inafungwa bomani. Msajili wa ndoa wa kanisani anaitwa padri, na msajili wa ndoa msikitini anaitwa shehe, na msajili wa ndoa wa serikalini anaitwa msajili wa ndoa pale wilayani. Pendo sana mtazamaji, naomba nisikupotezee muda, nikupeleke moja kwa moja kwenye mada ya leo inahusu mambo ya talaka. Talaka ni amri ya mahakama ya kuvunja ndoa. Kwa hiyo ili upate talaka, cha kwanza ndoa lazima iwe imesajiliwa. Kwa kama ndoa haijasajiliwa, mpendwa mtazamaji, ina maana hiyo ndoa haiwezi kuvunjwa. Kinachofuata tu ni mgawanyo wa mali. Na huko mitaani kumekuwa na watu wanalishana matangapoli kwamba sijui nimekaa na mwanamke miaka miwili mitatu ni mke wangu. Huyo sio mke wako, mpendwa mtazamaji. Huyo mnaishi kama rafiki au kama hawala. Siku yote ile ndoa ikivunjwa hamwezi kutoa talaka, maana kinachofuata hapo ni mgawanyo wa mali. Kifungu sheria ya talaka imeongozwa na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 iliyorudiwa mwaka 2019. Vifungu vinavyoongoza kwenye talaka ni kuanzia kifungu na 105, 106, 107, 108 na 110 kinachoeleza talaka yenyewe. Kwa mpendo sana mtazamaji, naomba uweze kufahamu yafuatayo. Vigezo vya mwanaume kupata talaka ni vifuatavyo. Ili mwanaume kupata talaka, cha kwanza, mke wako akipata mimba nje ya ndoa ni moja ya sababu ya wewe kupata talaka. Cha pili, mke wako akiwa na magonjwa ya zinaa ni moja ya wewe mwanaume kuomba talaka. Cha tatu, mke wako akiwa na vitendo vya kukatili. Pendo sana mtazamaji, kama nilivyosema awali, siku hizi ukatili hata wanawake ni wakatili, wanapigwa waume zao. Tatizo kasoro ni kwamba wanaume walio wengi hawatoi taarifa kituo cha polisi. Kwa hiyo nakushauri mwanaume unanisikiza wakati huu, kama unapigwa na mke wako, katoe taarifa kituo cha polisi, hatua nyingine ziendelee. Cha nne ni ukatili. Kuna wanawake ambao ni wakatili. Kwa hiyo yote ya hayo ni moja ya sababu inaweza kuweza kusababisha wewe kuomba talaka. Cha tano, kubadili dini. Mwanamke akibadili dini automatically tayari ni moja ya sababu ya kuomba talaka. Kwa nini mbadili dini naomba talaka? Kwa sababu kipindi kile mlifunga kiapo cha ndoa kanisani au kanisa la Lokole au msikitini. Ina maana ukibadili dini, maana yake kile kiapo automatically umeshakikanusha kile kiapo, kinakuwa hakipo. Ni kama vile mbunge anavyokuwa amefukuzwa wanachama, automatically hata ubunge anatakiwa ajiuzulu moja kwa moja. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, naomba nikupitishe sasa kwenye vigezo vya kuomba talaka kwa mwanamke. Mwanamke ili aombe talaka, yafuatayo yanatakiwa yafanyike. Cha kwanza, ukatili. Kuna baadhi ya wanaume ambao ni wakatili, wanawapiga wake zao hadi kuwavua nguo mbele za umma, ni moja sababu ya kuomba talaka. Cha pili, kinachoweza kusababisha mwanamke kuomba talaka vile vile ni pale mwanaume anapotaka ameamua kuoa hajakushirikisha mke ule mwingine, unaweza kuwa ni moja sababu ya kuomba talaka. Cha nne, mwanaume anavyokuwa anakulazimisha mwanamke kwenda tofauti na kimaumbile ni moja sababu ya wewe kuomba talaka. Cha tano, mwanaume anavyokuwa ametoweka zaidi ya miaka 5 ni moja ya sababu mojawapo ya wewe kuomba talaka. Cha sita, mwanaume anavyokuwa amefungwa kifungo cha zaidi ya miaka 5 ni moja ya sababu ya wewe kuomba talaka. Sasa yafuatayo basi ni madhara ya talaka. Cha kwanza, kuzalisha watoto wa mitaani. Kumbuka kwamba mwanzoni mlikuwa mnaishi mnalea watoto vizuri, leo hii mmeomba talaka, tayari mmezalisha watoto wa mitaani. Hao watoto mnaoona wanazunguka mitaani hao, mmoja ya hao wazazi wao Walikuwa ni wanandoa, waliishi vizuri, waliishi kwa kupendana, wanakumbukana, lakini baadaye ndoa ikageuka ikawa ndoani. Sasa hivi wanadai talaka na sasa hivi watoto wanaathirika. Kwa cha nne kinachoathiri watoto sana ni ongezeko la watoto mitaani na kuathiri watoto kiujumla. Mtoto alikuwa analelewa na baba na mama, sasa hivi mtoto analelewa na watoto wa mitaani. Kwa hiyo ni athari kubwa sana kwa wazazi, kwa watoto pale inapokuwa mmetalakiana. Baada ya talaka kinachofuata ni kugawana mali. Na sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kugombania na mali. Sheria inasemaje sasa? Kifungu na 114 kimeeleza mgawanyo wa mali. Kimeeleza hivi: mwanamke naye ana haki ya kugawana mali sawa kwa sawa baada ya talaka, baada ya ndoa kuvunjika. Sasa hivi kunakuwa na wanaume waliokuwa wengi wamekuwa ni wakatili, baada ya talaka hawapi wake zao mali. Hilo ni kosa kisheria. Sheria imeeleza kwamba mchango wa mwanamke sio tu kutafuta pesa. Mchango wa mwanamke ni kufua, kupika, kuogesha watoto, kuosha vyombo, kunyosha nguo, kutandika kitanda, mambo mengine ya faragha kitandani. Na kuwa huko mwanaume unaamka asubuhi uko comfortable unatafuta pesa. Huo ni mchango mkubwa sana ambao mwanamke amekupa wewe. Hata kama umekopa mkopo benki ukajenga nyumba 4 5, hapana. Mwanamke huo mchango, hizo nyumba zinamuhusu kabisa. Kwa hiyo naomba kabisa mpendwa mtazamaji unayesikiza wakati huu, usiwanyime wanawake haki zao za msingi. Pale mnapoachana mtakiwa mgawane pasu kwa pasu, nusu kwa nusu ya mali mlizochuma kwa pamoja. Ni kosa kabisa kwa wewe mwanaume unayenisikiliza wakati huu, unayetazama wakati huu, kumnyima mwanamke mali kwa sababu tu ya uchuki binafsi iliyopo. Baada ya talaka kinachofuata ni matunzo kwa mwanaume, kwa watoto. Sheria imeeleza bayana, mnapoachana wale watoto wewe mwanaume unatakiwa uwatunze na kuwalea kama vile bado wako kwao. Hata kama mwanamke amewabeba wako kwao, wanatakiwa wewe upeleke pesa kule endelee kumtunza. Kifungu namba 63 kimeeleza jukumu la mwanaume kumlisha, kumtunza mke. Sheria imeeleza bayana kwamba ni jukumu la mwanaume kumtunza mwanamke, kumlisha mwanamke mahitaji yake yote ya msingi. Hata kama mwanamke anapata mshahara mkubwa kuliko wewe, tuchukulie unapata milioni 1, mwanamke anapata milioni 6. Ni jukumu la mwanaume kumtunza mwanamke anayepata milioni 6, na mwanamke haruhusiwi kutumia hata shilingi moja ya kwake. Lakini baada ya kutengana, wewe unachotakiwa uwajibike ni kuwatunza watoto wa kwake. Unatakiwa uwapeleke pesa kila siku, upeleke pesa kwa ajili ya kuwatunza watoto. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji unanitazama wakati huu, ni jukumu langu kukushauri kwanza uende ukasajili ndoa. Kama hujasajili ndoa, huwezi kuomba talaka. Kinachofuata ni mgawanyo wa mali. Kama hujasajili ndoa, maana yake hata kumfumania mke wako huwezi. Huyo unaishi naye inakuwa ni hawala. Muhimu kusajili ndoa ni pale matatizo yanapotokea kifo, mali zote za marehemu huruhusiwi kuzipata pale unapokuwa hujasajili ndoa. Kwa hiyo nakuomba kabisa ndio ukasajili ndoa, na nakuomba vile vile uepuka sana mambo ya kuomba talaka. Nitakiwa tu mvumiliane. Ndoa zote zina migogoro, ndoa zote zina matatizo, ndoa zote zina changamoto, ndoa zote zina hapa na pale, kuna ups and down. Kwa hiyo nakuomba usichukue kigezo cha kuomba talaka, kwa sababu unaoathiri sana ni watoto. Kama mwanamke amekuudhi, kaeni pamoja, muelewane vitu gani. Ikishindikanika basi walau hata mtengane kwa muda, sio muachane moja kwa moja. Na nakuomba sana uendelee kunifuatilia, na kama na maswali nadhani unaweza ukanitafuta kupitia namba inayopita hapo chini. Kwanza siku hizi kuna watu wanaachana kwa vitu vya kijinga jinga sana, ni vya ovyo ovyo sana. Unakuta zingine mtu umeacha mboga tu nyumbani, labda imetumika vibaya, mtu anasema naomba talaka. Asilimia kubwa sana ya baadhi ya wanawake wanaomba talaka, asilimia kubwa sana wanakuwa wana michepuko nje, wanakuwa na watu ambao wanataka waombe talaka kwa ajili yao. Ina maana walikuwa na mahusiano na mwanaume siku nyingi, sasa hana uhuru wa kuwa naye. Kwa anasema mimi nataka talaka. Tuna wengine wanataka tu talaka, tutaki hata mali. Sasa mimi sitaki chochote kile. Ninachotaka ni talaka tu. Wewe lazima ujue kwamba huyu ana mwanaume ambaye anamwezesha kuomba talaka ili awe huru naye. Kwa nakuta na wanawake wengine wanasema kwamba mimi nataka leo nipe talaka niondoke. Talaka kwanza, talaka chombo chenye mamlaka kutoa talaka ni mahakama tu. Hizi talaka za kusema kwamba nipe talaka yangu, hiyo ni maneno tu ya mitaani. Chombo cha mamlaka ni mahakama tu. Nataka ili uweze kutolewa mpaka muwe mmekaa zaidi ya miaka 2. Kama zaidi ya miaka 2, haijafika miaka 2 huwezi kuomba talaka. Sheria kwanza, ukienda mahakamani kuomba talaka watakutimua. Sheria imeeleza bayana. Ili uombe talaka utakiwa kwanza uende kwenye chombo cha usuluhishi cha kata ambapo ni baraza la kata, wajaze fomu kwamba tumejitahidi kuwaita watu wao kuwasuluhisha lakini imeshindikanika. Kwa hiyo barua hii tunawatuma mahakamani kwa ajili ya hatua nyingine za usuluhishi.
Kwa hiyo ni rai yangu kuomba kwamba kabla ya talaka nitakuwa kwanza mjisuluhisha. Ndoa nyingi sana kabla ya talaka wanakuwa tayari washaanza kuruzana siku nyingi na wamepatana, wamepatanishwa. Talaka inakuwa ni hatua ya mwisho kabisa.